Tunataraji kujenga vyumba vya madarasa ya shule za msingi zaidi ya 10,000. Maana yake tunakwenda kuwatoa watoto kusoma chini ya mti, tunakwenda kuwatoa watoto kwenye msongamano, tunakwenda kuwatoa watoto kusoma katika darasa bovu zaidi ya watoto 500,000. Na kwenye hili nafahamu kuna mjadala wa tozo za miamala, lakini mimi kubwa ambalo nataka kulisema kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI, tunataraji kupata fedha kwa ajili ya kujenga vyumba vya madarasa 10,000 kwa ajili ya shule za msingi na shule za sekondari. Kwa hiyo tukifikiria vyumba vya madarasa 10,000, tunazungumzia, tukisema darasa moja likakae watoto 45, tunazungumzia kuwahifadhi watoto 450,000 kila mwaka. Ndani ya miaka 4 tutakuwa hatuna tena tatizo la uhaba wa madarasa katika nchi yetu. Kwa hiyo mimi niseme kama serikali tutaendelea kutenga fedha kutoka vyanzo vya mbalimbali kwa ajili ya kukamilisha vyumba vya madarasa ili watoto wetu waweze kusoma katika mazingira mazuri.
Kaole oye! Bagamoyo oye! Mama Samia oye! Waziri Ummy oye! Mheshimiwa Kunenge oye! Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, dada yangu Ummy Mwalimu, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Pwani Comrade Kunenge, Mheshimiwa Katibu Tawala wa mkoa wa Pwani dada yetu Mwanasha Tumbo, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bagamoyo, waheshimiwa wakurugenzi wa halmashauri, waheshimiwa madiwani wa kata za Bagamoyo, waheshimiwa viongozi wote wa chama na serikali, Mheshimiwa mbunge.